Iwe vehicle ya kutuletea mapato zaidi serikalini, lakini iwe vehicle ya kuwafanya ninyi kufanya kazi kwa karibu zaidi. Kuna kamchezo fulani na kasikiaga kanatokea wizarani. Kuna wakurugenzi wenye magari ambao entitlement yenu ni kuwa na gari, kama ambavyo RMO una hadhi ya kuwa na gari. Inatokea mkurugenzi yeye hana ratiba, ila junior staff wake wanaenda safari, haruhusu hiyo gari itoke kwa sababu yeye anadhani bila yeye kuwemo kwenye ile gari matairi hayazunguki. Huo ni ushamba. Huo ni nini? Hizi mali ni za serikali. Siku ukijua kutofautisha mali ya serikali na wewe, havitakuumiza kichwa. Kama kuna afisa wako anatakiwa kwenda field, kuna gari lako Prado jipya V8 lako, na wewe huna ratiba nyingine, una shida gani huko Dodoma pale ukapanda gari ya kawaida, halafu vijana wakaenda wakafanya kazi, tukaongeza tija? Ile hali ya kuamini kwamba ni gari yangu ni ushamba. Hii ni gari ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa wakati huo wewe umewekwa humo. Kwa wakati huo, narudia neno kwa wakati. Kwa maana gani? Inawezekana baada ya nusu saa usiwe wewe akawemo mwingine, si ndio? Kwa hiyo turuhusu hizi rasilimali tuzitumie wote. Mimi wanawaambia, mimi sionagi sababu, kwani unapungukiwa nini? Siku moja na wewe ukapanda basi la wafanyakazi ukiwa mkurugenzi, utaishiwa oxygen. Lakini kuna watu, rafiki yangu, nikwambie, bila ile gari kwanza nataka akichungulia alione limepaki pale, na anataka kutoka, anampigia dereva washa, ndo anakuja akute linaunguruma pale kutu kutu kutu. Ni ushamba tu. Hii gari ni ya serikali, itumie ukiwa unajua ni mali ya umma, na dereva muyatunze haya magari. Madereva muyatunze haya magari. Tutasikia vibaya sana baada ya muda tunaona gari limenoki engine, tutakosa hata cha kufanya. Na madereva mpewe fedha ya kuyasimamia haya magari, muende mkayasimamia haya magari, service, mafuta. Niliwahi kuambia wakati fulani nazindua magari ya GST. Wako wakurugenzi wengine hata hela ya mafuta anayo yeye. Mkurugenzi chungulia gauge, anataka kubaki nao ni nini? Ni ushamba.